Manake. Mais kama unakuta mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu, kichakazi wa Mungu, eko naongopa kufa. C'est pourquoi Paulo anasema kifo kwangu mimi ni malipo.
Amen.
Juu pale bantu batasema njoo mwisho, njoo mwanzo sasa ya furaha ya milele.
Amina.
Amen.
Kristo yeye mwenyewe alipasser par là. Ilipasha kufwe. Bien aimé, Biblia inatuambia kusema kama mbeko haikufa mbulongo haiwezi kutosha.
Amen.
Hata baraka za Mungu mbele ni kifo njo kinatanguliaka.
Amen.
Amen.
Hata Kristo Masia mbele ilipasha ingie mkaburi, njo sasa tukuye na huyu Yesu Kristo, hapana wapa msalaba, mtoto wa Maria, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Amen.
Ule Mungu alizala toka wafu.
Amen.
C'est pourquoi ni mzaliwa wa kwanza katika wafu.
Amen. Amen. Amina.
Endelea.
Giza lote linawekwa kwa ajili ya hazina yake.
Ah, munashiki. Bantu bote babaya Mungu anabachungia mu trésor yabo njo hazina. Mungu anabachungia ni ngiza.
Amen.
Na ile ngiza njo yenye ile moto bantu bako naita moto ya Gehena.
Amen.
Ni moto mweusi. Juu bantu bengine banaonaka sema moto ya Gehena ni moto sai ya kudunia. Écoutez, i moto ya kudunia, i umu moto mule, bien aimé. I moto ya kudunia c'est parce qu'on a le Saint-Esprit.
Amen.
Amen.
Mais kule Bwana wetu Yesu Kristo anasema kule njo kunakuwa giza, kulia na kusaga meno.
Amina.
Ile ngiza ni nini? Ile ngiza njo moto yenyewe. Référence iko mu Exode. Mu mafléaux ile Mungu alifrapaka nayo Egypte. Kulikuwa fléau mo bariita ténèbre épaisse.
Amen.
Amen.
Na ile ténèbre épaisse, Biblia inatuambia tutafika kumemisio yetu ya kumbele, tutaleta maversets yote. Hapa ni mwanzo tu kunapita mbele.
Amen.
Na muile ténèbre épaisse, Biblia inatuambia kusema balikuwa nashinda kujidéplacer pendant 3 jours. Juu ya nini? Ile ngiza ilikuwa ni ngiza ya kubamba na mikono. Kama unafia kujidéplacer, unajibunka mwile ngiza. Na Biblia inasema kama hawezi kuona ule ko pembeni yako pendant 3 jours abakonana. Njoo ile yenyewe banasema giza. Giza manake njo moto mwenyewe wa jahannama.
Amina.
Amen.
Mungu anachungia moto mweusi kubale bote bantu babaya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Continue.
Moto usiofululizwa na mutu utamkula.
Si unashiki banatangulia mbele banasema mambo ya ngiza. Soma yote kwanza.
Giza lote limewekwa kwa ajili ya hazina yake.
Ah, trésor ile Mungu anachungia bantu babaya ni ngiza.
Moto usiofululizwa na mutu utamkula.
Na moto ile muntu ashikuwakishe njo itamchoma. Manake ile ngiza njo moto ile Mungu aliwakisha juu ya shetani.
Amen.
Alimwakishia shetani na wamalaika watombozi. Sasa weye na mie, kama unamwacha mumba wako, vile Kristo alituambia nenda kumitengenezea makao ndani ya Baba mna makao mengi. Wewe unamwacha Seigneur wako, wewe unamwacha mumba wako, unamwacha papa wetu, ule alitumba baba yetu wa kumbingu, Elohim, Adonai.
Amen.
Amen.
Wewe unamwacha, unaenda kuambatana na ennemi wake, mtoto asipo adabu, shetani.
Amen.
Amen.
Ye shetani fashi yake banamchungia ni muile giza, mumoto ile. Manake haina Mungu atakuingisha mule, ni ule mwenyewe unaungana naye rafiki. Shetani njo atakupatia invitation ya weye, njo rafiki yake mpendwa, mwende naye kufeti yake, feti ya kilio na kusaga meno, ni mule mugiza, moto isiyo wakisha na mikono ya muntu, moto yenye kuwakishwa na Mungu.
Amen.
Pourquoi Biblia inasema moto yenye yashipo kuwakisha na mikono ya muntu njo ile Mungu anachukia bantu babaya. Juu muntu kama anawakisha moto yake, sa vile muntu ana wa milele, moto yake na itakuwa ya milele.
Amina.
Amen.
Mais kama Mungu anawakisha moto yake, Mungu ni wa milele.
Amen.
Yobu anasema pumuzi ya mumpua ya Mungu njo itakuwa na chonchola ile moto. Maana ile moto haiwezi kuzimika juu Mungu wakati anapumzika njo kuchonchola kwenye kuna chonchola ile moto.
Haleluya.
Amen.
Sa vile pumzi ya Mungu, Mungu ni wa milele na ile moto nayo ni moto ya milele. C'est pourquoi banasema Mungu anachungia bantu babaya moto yenyewe. Hakuna muntu aliwakisha, Mungu mwenyewe ndio aliwakisha ile moto.
Amen.
Amen.
Moto usiofululizwa na mutu utamkula, utaharibu yaliyoachwa hemani mwake.
Munashiki?
Amen.
Manake muntu mubaya kama leo anajiretrouver kugehena, jua hapa tunasemea moto tu ya Gehena, atuyanza kubamba moto ziwa la moto wala l'étang de feu, bahari la moto. Hapa tu tuku moto la Gehena.
Amen.
Angalia, asema ule mtu wakati anajikuta mtu mubaya, mwisho yake anajikuta kugehena. E directement Mungu ye atakuwa kudunia, anakuwa kuharibisha bintu byake vyote bila racha kudunia.
Amen.
Juu ule muntu ni muntu mwenye kulauniwa. Ule muntu ni maudit.
Ni maudite, ennemi de Dieu, ennemi de toute justice de Dieu, fils ou fille de la rébellion. Ni mtu mwenye kulauniwa na bintu byake vyote ni vya kulauniwa. Wakati yeye anakufa anajikuta kugehena, Mungu na ye atakuwa sasa kudunia jua kwa kuharibisha bintu byake. C'est pourquoi kuku bantu ba mingi umu mu Lubumbashi balikuwa na majina, baliacha mabintu, balibipataka mububaya, balikuwa bantu babaya. Mwangalie bintu byabo biko naleta laana kubale baribaki. Mimi nashangaa kutona mtoto wa Mungu kama ni ndugu yako anakufa, huko nakimbilia kwenda kubeba bintu byake, au jidemande anaenda wapi? Kama ule mtu ni mwenye